Wazazi nini inawakasirisha?
Hai, hai.
Uko na Chavez hapo?
Eh, eh,
Oh, yes. Mimi nimekasirika sana. Tumekuja hapa kama wazazi wa Meru Parents Association na tumekasirika sana sisi. Tangu lini shule ikafungwa miezi 2?
mm.
Bwana Machogu, Cabinet Secretary for Education, kwa nini shule inafungwa miezi 2? School fees ya third term tulilipa.
Tulilipa tulilipa mingi sana.
Tulilipa. Wamesoma mwezi mmoja wakafunga. Aje?
Eh,
Hey,
Imagine.
Hiyo ni kitu mbaya sana.
hey, it makes sense.
mm,
Sasa tunasikia tukuwa na uchungu kwa macho, msikitiko kwa mapua. Tunasikia tukuwa tumekasirika sana.
eh.
Graduation ya mtoto mdogo ni nini?
Mm.
PP2.
PP2.
Mimi hata hapa kwa school fees kitu ile inaniuma sana ni tulilipa hiyo school fees yote, alafu mtoto kwa end term exam ameulizwa, "What do you call a young one of a dog?" Anaandika siba siba siba. Sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni nini hiyo?
Ni yeye sasa unaweza andika aje hiyo?
Mimi hata kitu inanikasirisha ni wazazi, yani walimu watakuwa wanalipwa miezi 2 yote na watoto wako nyumbani.
Na watoto wako nyumbani.
Wako nyumbani,
Na tulilipa fee.
Eh, by the way, eh,
hai make sense. Ai, hapana.
Mwalimu anaenda Diani, anaenda Malindi, anaenda huko kujivinjari. Juu ameshalipwa na serikali. Watoto wetu wako nyumba. Saa hii kama ulikuwa una budget ya 5,000 mtoto mmoja, saa hii ni 10,000.
mm,
Anacheza nje kidogo, tumbo inakuwa njaa, anarudi.
Inakuwa njaa.
eh,
Anacheza kidogo inakuwa njaa. Mimi saa hii kijana wangu wa grade 2 anapimana na njaba yangu akule. Dada yake anataka kupimana na njugu zangu abebe.
eh,
Yaani unaamka asubuhi unakuta amevaa boxer yako.
Jesus, Jesus, Jesus.
Bwana Machogu, seriously. Mbona wasifunge December ikiwa imekaribia kama kitambo?
Mbona wasifunge hata tarehe 15 December?
Kutoka yani wafunge Oktoba mwisho, wafungue Januari tarehe 8.
Wakuje wiki 2 pekee nyumbani
Ai, alafu wazazi wetu huko pia hawataki kukaa na hawa wajukuu wao. Huko kumekauka, Nairobi kumekauka, kila mahali kumekauka. Mimi ningeomba sana serikali wakuwa wanatupatia kitu inaitwa parent allowance.
ya kulisha watoto nyumbani, kwa sababu ile chakula tulikuwa tumelipia ya third
eh, eh, mm,
Yes.
term haikuisha.
Haikuiza, haikuiza.
Haikuisha. Au ni walimu watakuwa wanagawa tu.
Unaitangwa nani wewe? Naona wewe ni mwerevu sana. Haikuiza. So yes, mimi naona shukuru kalenda ya 2023 hapa mwisho tumechezwa kama wazazi.
Ile chakula tulilipia haijaisha. Uliona kama ile shule fulani ile kuna ile niliona walimu wanabeba hapo mahindi yote.
Nimecheza.
Inaitwa Mutea Nchangi Primary.
Mahindi yote wanatoka nayo.
Wanacheza. Alafu kitu inanishangaza ni ati watoto hawafanyi homework. Watangoja sisi wazazi watusumbue, wakati shule imebakia wiki moja ifunguliwe ndiye atakwambia tulikuwa na homework. Tumeuliza wakubali.
Wiki moja ama siku 2.
Hey, mimi kwanza nimekasirishwa na watoto wameandikiwa mavitabu hivi tununue. Na vitabu zote serikali inafaa kupeana.
Ai, hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo bwana Ezekiel Machogu, tunakuomba tafadhali, let every holiday come with a yani kamusaada kidogo.
Mbona wangepea watoto hata vitabu basi tuache kulipu, tuache
hata tuwekwe kwa payroll. Eh, si ndio?
Hata sisi wazazi tuweke kwa payroll bwana.
kununua.
Eh, parents are the best teachers.
Tupate allowance.
Are the best.
Ah, bwana.
Hey, sasa sisi ni walimu na asipofuzwa na mwalimu atafuzwa na ulimwengu, asipofuzwa na
Yes.
Very.
mzazi. Unaona? Sasa
Kumaanisha sisi ndio tunawafunza tukua wa kwanza, wakikataa kusikia wanaenda kwa
si ndio?
Waenda kwa
ulimwengu.
Mm.
Mtoto anataka tablet. Mtoto kidogo kidogo anataka kucheza nje. Kidogo kidogo amepanda miti. Kidogo kidogo ameenda akacheza huko jioni akarudi na alama. Unamuuliza ulitoa hii alama wapi? Anakuambia alizaliwa hivyo. Nikaa wewe si ulimzaa.
Eh, si ndio? Hata ile kitu imenikasirisha sana, kuna headmaster pale amefungua in a spirit, na tukichunguza sana ile ile spirit anauza ni ethanol, hii ya lab hii, hiyo ya chemistry.
Ye bwana. Ye bwana. Ye bwana. Si ndio tunasema? Ndio tunasema.
Hey.
Kwa hivyo sisi kama wazazi tunasikia tukuwa na huzuni kwa roho, machozi kwa mapua na kisungumkuti kwa macho.
Eh, sasa hiyo inaniuma.
Tafadhali bwana CS Machogu, angalia hiyo maneno. Yani mtoto ana graduate akiwa PP2.
Blood of Jesus. Blood of Jesus
Tunapanda Kenizerova mbili kukuja kwa graduation ya mtoto. Huyo mtoto akifika university anataka kugraduate.
Shika usilie. Shika.
Ataweza kunini? Huyo mzazi mwana wa graduate grade, oh sorry, mtoto wako graduate akiwa grade 2. Akifika university ataweza kuvaa hiyo nguo.
Takuwa na graduate green.
Mzazi analipa school fees, mzazi chakula, mzazi graduation, mzazi Januari vitabu.
Kila kitu.
Ai bwana Machogu nawe.
Bwana, bana, tumekataa hiyo.
Tumekasirika.
Tumekataa.